Zoezi la ugawaji namba kwa wagombea wa Kisimani limekwisha kumalizika, ambapo jumla ya wagombea ni watatu na kila mmoja amepewa namba, ambapo kuna namba 1, 2 na 3, na wagombea wote wamepata nafasi ya kujinadi na kuomba kura kwa wananchi. Mpaka sasa zoezi linaloendelea ni upigaji kura kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Matundasi ili kumpata kiongozi na si bora kiongozi, ambapo jumla ya wanachama 370 wamejitokeza na wamejiandikisha kwenye daftari la mahudhurio na ndio wanaopaswa kupiga kura.
Naitwa Shabani Hassani Mkoma. Kama karatasi inavyojieleza, mimi ni nambari 1 katika nafasi ya kuhitaji kuwa mwenyekiti wa kitongoji Kisimani. Ndugu zangu wana kitongoji Kisimani, na waombeni kura zenu. Ninaamini katika shughuli za maendeleo na uwezo wa kusimamia. Ninaamini katika shughuli za maendeleo nina uwezo wa kusimamia. Hivyo endapo mtanipatia ridhaa ya kuendelea kuwa ni mwenyekiti wa kitongoji, ninaamini kwa mawazo yenu na yangu tutafanikisha shughuli za maendeleo. Hakuna serikali yote duniani inaweza ikatekeleza majukumu yote kwa wakati mmoja. Ni lazima tuende hatua kwa hatua. Hivyo naombeni kura zenu, naomba uweke alama namba 1. Kwa majina naitwa Shabani Hassani Mkoma. Asanteni.
Mimi kwa jina naitwa Gregory Bernard Mwanamiso. Nimekuja kutia nia ya kugombea kupeperusha bendera ya CCM kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza kula zikutosha, na nimerudi tena kwa sababu nakipenda Chama cha Mapinduzi na siwezi kuwa mamluki hata siku moja. Naomba kula zenu mnipe mimi, wala msikubali kununuliwa hata kwenda kuletea maendeleo. Nipeni kula mimi nikawaletee maendeleo, nikasimamia maendeleo kwa ukamilifu, nikaanzie pale alipoishia mwenzangu, na mimi niweze kupiga gurudumu la kufanyia maendeleo wananchi wa Matundasi Kisimani. Asanteni.
Haya, simama pale. Mbele yako ni wananchi wa Matundasi. Unapewa muda wa dakika 3 kwa ajili ya kuomba kura, na baada ya hapo pia tutaruhusu maswali matatu kwako. Karibu kwa ajili ya kuomba kura kwa wananchi wako.
Asante, asante. Naona mimi kwa jina naitwa Wilson Makarupeni Mzia, ni mzaliwa wa Itumbi, mkulia wa Matundasi. Mimi naomba idhaa kwenu kwa kugombea nafasi ya mwenyekiti Kisimani. Kugombea kwangu kote nikiwa na sababu. Nimewiwa sana na uchungu wa Kisimani. Nilivyoangalia mazingira ya Kisimani, kweli tunateketeza eneo. Leo hii tuna makampuni, lakini ukiangalia shule hamna. Leo hii ukiangalia sana sana madawati yenyewe tunayachonga sisi, makampuni wakati tunayo yanaenea. Ardhi inanyang'anywa na watu mbalimbali. Leo hii faida ya matunda ya Matundasi hatuna. Ndiyo maana nimepata uchungu wa kuipata nafasi hii niikomboe Matundasi. Mimi naona ni Wilson Makalupeni Mzia, naomba nafasi hii nijaribu kuitetea Matundasi, wananchi wa Matundasi wale wadhaifu maskini kama mimi, twende nao bega kwa bega, nitapata ushauri kutoka kwenu. Asanteni. Naombeni kula zangu mimi namba 3 jamani, namba 3. Ukiandika namba 3 umeshampata Mzia. Ukiandika namba 3 umeshapata mkombozi. Mkombozi wenu zaidi ni mimi, hakuna mwingine zaidi ya mimi.
Naye mkurugenzi wa uchaguzi ametoa utaratibu wa namna uchaguzi utakavyofanyika na kuwahasa mamluki kuto kuharibu uchaguzi wake, kwani anaamini uchaguzi utafanyika kwa haki na kwa nidhamu.
Kura hizi zitapigwa wazi na kura hizi tutatumia namba. Nafikiri wagombea tumeelewana, si ndio? Nyinyi tulishakaa na wagombea, lakini na nyinyi kama wajumbe lazima mlifahamu. Lakini upigaji wa kura, kuna baadhi ya watu inawezekana wakawa miluki, na mimi mwenyewe nina katibu hapa. Kwa sitapenda mtu yeyote ambaye ni mluki akanivurugia uchaguzi. CCM oye!
Amboni Media inakuletea taarifa zote kuhusiana na uchaguzi huu.